Point ni zaidi ya habari.
Uwepo wa ugonjwa wa Ebola katika nchi jirani, na tumeonyesha ukaribu ulivyo unaiweka nchi yetu katika hatari kubwa ya kupata mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kutokana na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kiuchumi na kijamii kupitia mipaka rasmi na mipaka isiyo rasmi. Kwa hiyo tumefanya uchambuzi mikoa gani iko katika hatari zaidi kwa upande wa Tanzania bara. Tumebainisha mikoa mitano ambayo ipo katika hatari zaidi ya kupata mlipuko. Mkoa wa kwanza ni Kagera, na hivi leo katibu mkuu wangu yuko mkoani Kagera kuangalia utayari wa mkoa wa Kagera wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Lakini wengi tunafahamu mabasi yanayotoka Mutukula kutoka Uganda yanaishia Mwanza. Kwa hiyo Mwanza inaingia namba 2 katika kuwa kwenye hatari zaidi, lakini Kigoma, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tumeangalia watu wanaweza wakafika Mubende akafika Kampala alafu akachukua njia ya ziwa. Lakini pia tunafahamu kwamba pia watu wanatumia maji kutoka Kampala kufika Mwanza. Kwa hiyo mikoa mitano tumeibainisha kwamba iko katika hatari zaidi ya kuweza kupata mlipuko. Lakini tumebainisha zaidi kwamba mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Songwe, Mbeya na Dodoma ipo katika hatari ya kati kwa sababu ya uwepo wa viwanja vya ndege na vituo vikubwa vya mabasi ya kutoka nchi jirani.